Na hizi fikra nyepesi nyepesi ambazo huwa zinaletwa kwamba hili jambo halifai, ndugu zangu, hizi ni fikra ambazo hazijaanzishwa na Uislamu. Tumefahamiana? Bali zimeanzishwa na maadui wa Uislamu kwa ajili ya kuwatawanya Waislamu ili waweze kuwatawala. Wakati sisi tunagombana katika jambo hili kwamba hili linafaa, hili halifai, mwisho wa siku tunashindwa kuwaza kwamba hatuna shule, hatuna hospitali, vijana wetu wengi ndio wanafeli, namna gani tunaweza kuwaokoa? Tumefahamiana vizuri? Tunashindwa kuwaza huko kwa sababu kila mmoja atataka akisimama hapa aseme bwana, hii inafaa, hii haifai. The Islamic thinkers, there is no Islamic thinkers. Hatuna wale wanafikra wa Kiislamu. Hatuna wanafikra wa nini? Wa Kiislamu. Na mimi nimeandika kitabu kina kurasa 334 au 36 hivi. Moja kati ya maudhui hatari niliyoweka ni sababu zinazopelekea Uislamu kubakia nyuma Tanzania, lakini pia Uislamu kubakia nyuma katika mkoa wetu wa nini? Wa Kigoma. Moja kati ya sababu hizo, alfatawatu shadha allati yasduruha ba'dhu ulama, ni fatawa holela ambazo zinatolewa na baadhi ya nani? Ya wanazuoni. Tumefahamiana vizuri? Ambao si wanazuoni waaminifu, kwamba akisimama tu jambo hili halifai. Anta gibta min aina asla, umechukua kutoka wapi? Gibtu min aina, umechukua kutoka wapi? Kwamba asiyetoa mchango katika msikiti huu basi hata akifa hatumziki. Ya khrabetaka ya magnun, umeitoa wapi hiyo? Umeitoa wapi? Tumefahamiana vizuri? Alfatawatu ashadha allati yasduruha ba'd ulama. Lakini alibtiadu almashayikh an alshabab, ni mashehe na wanazuoni kujiepusha kukaa na vijana. Unajua, ukishakuwa kijana wakati mwingine unaonekana kama chizi tu, na hata watu wanaweza wakakudharau kwa mandhari yako, wakahisi kwamba sisi bana ndo tumeshakuwa watakatifu sana, hatufai kuwa na wewe. Lakini mnapomwacha